Na mswada wa mgongano wa kimaslahi ambao uliwasilishwa bungeni huenda ukawa tishio kwa wafanyakazi wa umma, haswa wahudumu wa afya na hata wagonjwa. Kulingana na mswada huo, wahudumu wa afya watatakiwa kufahamisha waajiri wao kuhusu kazi zozote za ziada ambazo wanazifanya ambazo huenda zikakinzana na ajira yao. Aidha, wafanyakazi hao pia hawatakiwi kutoa huduma sawa na ile ambayo wanaitoa serikalini. Beldeen Waliaula anatuarifu jinsi mswada huo huenda ukaleta tumbo joto.
Vipengee ambavyo vimo kwenye mswada wa mgongano wa maslahi ya mwaka 2023 huenda ikaathiri utendakazi wa wengi iwapo itapitishwa. Kulingana na mswada huo, afisa yeyote wa umma hafai kutumia nafasi yake kujinufaisha kibinafsi au familia yake au mtu yeyote wa karibu naye. Afisa wa umma hafai kujihusisha na kazi itakayoleta mgongano kwa kazi yake sasa au siku za baadaye. Kulingana na mswada huo ambao uliundwa na kuwasilishwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa ambaye pia ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, afisa wa umma ni mtu yeyote ambaye anafanya kazi na serikali kwa kuchaguliwa au kuteuliwa, ameandikwa kwa kandarasi au kufanya kazi muda wote, hii ikiwahusisha wahudumu wa afya. Mswada huo unaendelea kusema kuwa afisa yeyote wa umma hafai kuandikwa kazi sehemu nyingine bila ruhusa ya mwajiri au tume kupambana na ufisadi EACC.
Just recently, the Cabinet approved the Conflict of Interest Bill 2023, which has been forwarded to the National Assembly for further processing. It is envisaged that if enacted into the law, the legislation will help to curb the challenge of conflict of interest, such as the identified by EACC in the procurement and financial management relating to health projects in the counties and at the national level.
Aidha, mswada huu unasema yeyote atakayekubali kufanya kazi ya ziada lazima aijulishe sehemu anayofanya kazi chini ya siku 7 baada ya kukubali kazi hiyo ya ziada.
We say we don't object to that, huh? But then we just say that the government then must be ready to pay the doctors, the health workers, commensurate to the work that they're expected to do.
Davji ambaye ni katibu wa muungano wa madaktari KMPDU anaongezea kusema kuwa mswada huu utakuwa manufaa iwapo serikali itawekeza zaidi katika sekta ya huduma ya afya ya umma na kuimarisha operesheni za hospitali za umma.
So really, to improve healthcare in the country, that is not about it's a matter of that bill. It's a matter of deliberate aspect of the government to invest in healthcare, human resource, infrastructure, and the drug.
How do you say that during healthcare workers' free time, the availability, not working in another facility, when they are not available in the government hospital, is going to help the government hospital? That cannot happen. The reason as to why we have poor services in government hospitals is because of lack of equipment and supplies.
Mswada huo aidha unadokeza kuwa afisa wa umma anafaa kuwa na uwezo wa kudokeza na kuzuia hali itakayomsababisha kuwa na mgongano wa kimaslahi kazini.
For healthcare workers, do they mean that I declare that during my free time, I do my locums in a certain hospital? What would be the interest? What about the rights of the employee?
Kando na hayo, afisa wa umma anatakiwa kutangaza mapato yake kwa tume kupambana na ufisadi EACC pamoja na mapato ya mkewe au mumewe na watoto. Beldeen Waliaula, KTN News.
Mtazamaji, zaidi ya Wakenya 186,000 wameibuka washindi.